Ni nyumba ambayo ilojawa misukosuko.
Sasa
Eh, eh, yeah. Ni nyumba ambayo ilikuwa haina mtu yoyote. Ni nyumba ambayo ilojawa misuko.
sitaki kukuona kwenye nyumba.
Mwenye nyumba amekufa, tuwiliwili kuwa lini? Ni historia ambayo hatujui imetoka wapi.
Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year.
Nyumba ya ajabu hakuna aliyewahi sogelea.
Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year.
Ni nyumba ya ajabu hakuna aliyewahi sikia.
Yaani vijana wanavyosetiseti vitu wanaweka hovyo hovyo. Hapo nimeambia wachome hivi vitu hawajachoma mpaka saizi.
Sasa amepatikana msimamizi, lakini anayoyona hayaamini.
Mauchafu kama hivi kweli.
Yametokea mengi ajali, ila kwake naona freshi.
Mwaka mpya na mambo mapya.
Sasa hizi
Salama.
afadhali nimekuona. Hivi hujisikii haya kuwa umewapangisha wapangaji wako kwenye tanuru la moto wanahangaika usiku kucha?
Wewe ni mtume au mjumbe au umetumwa?
Haijalishi ni mjumbe au mtume, bali ujumbe nakufikishia wanavyohangaika wenzio.
Sikiliza nikwambie. Sawa? Wao wanaishi ndani ya nyumba yangu. Hata siku hii hamna hata mtu mmoja aliyewahi kunilalamikia. Sawa? Wewe sijui kielele gani kweli ya mama hapa Uswahilini kweli jamani. Wewe umetumwa?
Sijatuma bali nakueleza unachokifanya sio kizuri. Hebu badilika, ushakuwa mtu mzima.
Wewe naona kuna umekosa kazi ya kufanya.
Umekosa kazi.
Let me show you who I am talking about.
Nimekuona wewe leo hii. Ha!
Ah, mwanangu,
Nipange.
hayo matuta ya jana yowi yalikuwa sio poa.
Oa, ilikuwa baraa.
Kuna watu wanapiga.
Mwanangu, kama wanataka kuua vile. Yeye kipa ulicheki.
Sasa ilipopigwa ile tuta la kwanza nashangaa namuona Hasani anataka kuruka, utasema ndo golikipa.
Oa, sema yeye jamaa alizingua.
Bwana Hasani wewe.
Unajua nini Kebe? Yaani wewe ndio kunificha kweli hapa mjini kwamba una nyumba.
Hivi nikuulize tu swali. Hivi hapa mimi hapa asiyejua kwa mimi na nyumba ni nani? CEO official Kebe King. Sikiza kwambie mzee. Sawa. Mimi kweli nina nyumba. Mimi nina nyumba kabisa. Lakini upatikanaji wa hiyo nyumba, ndo tatizo. Nakumbuka siku moja nikiwa natoka Morogoro. Nilipokuwa natoka Morogoro, kuna mzee fulani hivi, mzee Mirambo. Huyu mzee hapo chini hapo bondeni hapo.
Wewe mzee wapo bondeni chini hapo.
Ehe, pale kwenye ile nyumba inaojaga jaga maji pale.
Meshampata huyo mzee.
Pale huyu mzee pale nilimkuta nikiwa natoka huko Morogoro, nikamkuta huko kwenye mazingira magumu. Ikabidi nimsaidie. Hivyo msaidia, nikampeleka mpaka nyumbani kwake vizuri tu. Nilivyotembea kama hatua 3, 4, 5, nikajikwaa chini eti najikuta nipo ndani ya nyumba. Ona bwana. Sijakaa vizuri, nasikia watu wanagonga hodi. Kwenda kufungua mlango nasikia dalali anasema, "Hey, huyu hapa ndo mwenye nyumba."
Yaani unajikwaa, unajikuta ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba. Lakini sasa ajabu ni kwamba hiyo hela yenyewe hiyo nikiishika ngonjo, unadhani nafika nayo nyumbani? Nikifika nyumbani hata 100 mfukoni sina.
Hao ndo uvumi, wanavumisha story fulani hivi kwamba hiyo nyumba ina maajabu, sijui nyumba ya nini.
Inawezekana mimi mwenyewe so hiyo nyumba Kuna siku nilikuwa tu zangu nyumbani, ikawa
Majibu akiitwa hata kidogo kwa kikao, amemwagiwa moto, kila kinachomkutana na tamani kukimbia, ila anashindwa, maana anakontroliwa na mashetani. Aisha shindwa hata la kufanya. Jumba la ajabu, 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 jumba la ajabu. Hey, yanayomkuta kijana ameisha mekonda, jamani, amebaki
hivyo ndivyo ilivyokuwa.
ameisha elewi la huyu wala la
Da.
Lakini yote maisha mwanangu, yote maisha.
yule, kila nalotaka shindwa lipi
Da.
Hela zenyewe sasa nikipokea kodi kama hivyo, na mtu kanipa kodi sasa hivi, nikifika nyumbani sina hela mfukoni.
kichwa kimetawaliwa na majini.
Nimemwota, nimemwota, nimemwota ananikaba,
Umemwota nani? Hebu nielezee vizuri. Nani?
ananikaba, ananikaba, ananikaba.
Nani? Anakukaba. Yupo kule ndani. Twende nikamuone.
Kuja nikachukue hapo embe. Wenyewe.
Karibu.
Embe unauza shilingi ngapi?
150.
Yote. Nalotaka yote nachagua. Da.
Nyumba ambayo ilikuwa haina mtu yoyote, ni nyumba ambayo ilojawa misukosuko kote.
Ah, basi sawa. Ah, sijui na hili.
Mwenye nyumba amekufa, tuwiliwili kuwa lini?
Wenyewe.
Ni historia ambayo hatujui
Kaka mambo.
Poa, niambie.
Safi mzima.
Mi mzima, sijui wewe.
nyumba ya ajabu, hakuna aliyewahi sogelea.
Afadhali nimekuona. Basi ndo rafiki yake na kisauti huyo.
Rafiki yangu.
Kaka moja hivi mnene hivi afu mrefu kidogo.
Ah, kisauti. Kebe wewe ndo namuulizia ina maana. Niambie basi.
Nilikuwa nakwambia hivi. Mambo anafanya mbona haendani? Kwani anawanyanyasa wapangaji? Hebu mwambie mambo anafanya sio bwana. Hebu mshauri kama wewe rafiki yako wa karibu, kaa naye shauri, umeona?
Sikia dada. Wewe unachoongea ni sahihi. Mi rafiki yake, jamaa yake, ni mtu tunaojuana toka kitambo.
Sawa sawa.
Yule jamaa tumeshampata mara kibao. Tumemwelekeza mambo kibao, tumemshauri. Sasa mtu kama akusikilizi unachomwambia, unachomshauri, unataka nifanyeje sasa?